Karibu sana mtazamaji, naendelea kutazama jarida ambapo tunazungumzia kilimo bora kwa siku ya leo huko kwenye KTN News na KTN Farmers TV. Bila shaka tukizungumzia swala hili kwa kina, kufahamu mengi zaidi kuhusiana na kilimo kisichotumia mchanga ama udongo katika ukuzaji wa mimea yake, naitwa hydroponics. Peter Chege, daktari ambaye ni mwanzilishi, afisa mkuu mtendaji wa Hydroponics Africa, tunaye ndani ya studio, na vilevile Joash Moli ambaye ni mkulima na basi amejihusisha sana na kilimo hiki kuanzia mwaka jana kufikia sasa. Naam, hebu turudi hapa daktari, kuna watu hapa wanauliza na Samuel mwelekezi wangu anauliza kuhusiana na usalama wa kilimo hiki. Baada ya upanzi tumeona sukuma wiki, tumeona spinach, zote zinapandwa katika kilimo hiki kama alivyoangazia pale Limanzu. Lakini je, kemikali nyingi ambazo pengine zinatumika kama mbolea kuzuia magonjwa katika kilimo hiki, je, ni salama kwa matumizi ya mwanadamu?
Yes, unajua vile nimekuambia, hydroponics inajaribu kugrow perfect crop. Kwa hivyo one thing tunatumia mbegu ya ile ingine inatumia kwa soil ile ime ni mzuri.
Naam.
Kwa hivyo sio GMO.
Aha. Naam.
Alafu sasa madini ile tunatumia mingi ime extractiwa kutoka organic source.
Naam.
Is only zi tuna extract mingi, sio kama fertilizer hii inaitwa DAP iko na two element.
Naam.
Yetu iko na 23 element. Juu ni lazima iwe na yote juu hakuna mchanga.
Naam.
So hiyo ni mzuri juu ina extractiwa from organic source, lakini iko sio kama ya soil. Ukisukua hiyo fertilizer ya hydroponics uweke kwa soil, itaenda chini kabisa haraka sana because ni kama glucose inayeyuka haraka sana.
Aha. Naam.
So lakini juu sasa hii inakaa tu hapa, ndio unaona unaiweka iwe kama imedigestiwa.
Aha.
So iende kwa crop very fast ili crop grow fast. Hiyo ndio tu tumefanya modification.
Aha. Naam.
Mambo ya madawa ya pesticides, one thing, hakuna soil borne diseases juu hakuna soil, na hapo ndio tunatumia chemical mingi. So ukikuja kama ni pests, crop ya hydroponics inakuwa very healthy.
Naam.
Ikiwa healthy, hata pest inakuwa very minimal. Na tuko na hata organic pesticide that uweza piga ikiwa utapata, lakini ni less than wakati ule umepanda kwa soil. Ni kama mwili yetu, ikiwa mtoto hajakula vizuri anapatwa na bakteria na mgonjwa hizi zingine, lakini akiwa healthy atakuwa ana resist.
Magonjwa mara kwa mara. Naam. Naam.
So hydroponics ni kama actually ni kama it's almost perfect crop. It's almost like organic. The reason why they have not grouped hydroponics as organic because by I think policy definition, organic is grow crops using soil, but using organic.
Naam. Naam.
But here we are not using soil. That is by the kuna hiyo discussion hydroponics iwe organic.
Aha. Na hebu kwa haraka tu tuzungumzie faida, advantages na disadvantages za hydroponics, faida zake. Tuanze hapo mwanzo. Ni faida zipi tunazo za kilimo hiki cha hydroponics?
Faida moja ile mzuri sana ya hydroponics ni water use. Inatumia 80% less water.
Naam.
Inatumia only 20% of maji. Juu unaona maji inakaa hapo.
Aha.
Ukiweka kwa soil kukinyesha ama umwagilie kwa soil, maji mingi inapotea.
Na anayeyuka pia.
Actually 80% huwa inapotea.
Naam.
Lakini maji inakaa hapo. Unajua that's the major challenge tuko nayo na in agriculture, maji.
Aha.
Kataa kunyesha we don't grow food. Hiyo ni moja.
Naam.
Ile ingine ni crop diseases, like soil-borne diseases.
Naam.
Like farmers wale wanakuza nyanya, nisikia huko Mwea wanaanza sasa kutoroka huko juu kumekuwa na bacteria wilt. Lakini in hydroponic system ikiwa nyanya ndio inakupea faida, waweza panda, hautafanya crop rotation, shida unapanda hiyo throughout because hautapata bacteria wilt na nematodes zile zinafanya nini.
Naam.
Faida ile ingine ya hydroponics, sasa waweza grow vertically. You know now the land, like here in Nairobi you don't have land.
Naam.
Now you can grow vertically. Umeona hiyo system tumeenda mpaka 20 meters high.
Aha.
If you go 20 meters high na uende line moja tu, 1 meter hivi uende 200 meters and 20 meters high, that is 1 acre. I'm talking of line moja tu hivi.
Naam.
Imagine how much crop you can grow in an acre.
Sana nyingi.
40 times of 1 acre.
Aha.
Then ile ingine, faida ingine ni labor use, eh? Because now hakuna, you are not weeding. Hakuna kuweka, inaitwa kuweka the weeds, eh? Hakuna, so hata labor cost inakuwaga less, eh?
Naam.
And then Unaweza kuwa na sales, ikiwa sasa vile tunafanya na our farmers, na pia tunatafuta order. Tukitafuta order kama ni supermarket, we are sure that tuta supply throughout the year because hydroponics hakuna hata preparation of land. Ukitoa tu unapanda tena. So ukiniambia unataka 300 heads of lettuce per day, I'll be able to give you a system ile itakuwa na produce per day 300 300.
Kiasi hicho.
So unaona sasa hata consistent supply, and then the price of the food, it's constant because unatumia too much na uko na system.
Naam.
So hakuna variation at fertilizer cost ama any other cost that you'll be able to predict this the whole of this year I will be buying this cabbage at this price.
Naam.
Yeah, the quality is also very good.
Aha.
So disadvantages are hydroponics one, I won't call it disadvantage, the capital requirement to start, of course, is a bit high compared juu unapata tu mchanga.
Naam.
Lakini ukipata good order ya market, ya fresh produce kama vile tumefanya na farmers, ukipata order, tume sign contract, tunaleta bank wanakuja wana finance our farmers because now there's a signed contract and there's a availability of the fresh produce. So unaona some farmers wanakuwa financed by the bank.
Naam.
The other disadvantage is because we are, nimekuambia tumefanya over 80,000 hydroponic system to almost over 10,000 farmers.
Naam.
This is a new technology. Kuna farmer anakuja, pengine anakuja na this is very simple technology, anaenda ana copy hajaelewa vizuri. Sasa anaenda ana the wrong use of system. Hata zile tumeinstall, unless sasa wagaidiwe, ni simplified kabisa, lakini akikosa kuweka nutrients afikirie si hata mchanga siwekage nutrients kwa mbona naambiwa niweke kila wakati hii maji nimeweka nutrients.
Naam.
Akikosa, unaona crops hakuna mchanga, so nutrients zitakosa. Yeah, so those are the major challenges that tunakuweka nayo ya hydroponics. But advantages actually are more because you see, because of the effect of climate change.
Naam.
Like now tumefanya project mingi sana huko Kakuma refugee camp, the host community, wafanya North Darfur kuna shida, very hot temperature, 44 degrees centigrade, and we are able to grow at hydroponically.
Aha. Naam.
In those areas tunatumia, badala ya kwenda vertically, we are doing underground farming. We are going up to 30 meters underground. Unajua ukienda ukichimba chini underground, in all deserts the temperature stabilizes to 20 degrees.
Wanachimba chini.
So on the ground is 45 degrees. We can't grow anything. Lakini ukienda underground is 20 degrees.
Naam.
So alafu unatumia solar sasa, unaweka light because the crops need light to light. Unatumia solar, you use less energy, less water, then you have more food. So we are doing all those research so that because we want to transform desert, we grow food from Turkana, and then Turkana can feed the whole of Kenya.
Naam.
Yeah.
Na nadhani pia ni suluhu kwa tatizo la chakula ambalo limekuwa likishuhudiwa maeneo haya. Sasa wakati ambapo tunazungumza kuna ukame maeneo mengi ya kaskazini mashariki, Northeastern.
Yeah. Sure.
Na nafikiri kwamba hilo ni suluhu la chakula.
Yeah.
Na Josh, umekuwa mkulima kwa muda sasa, pengine soko lako unalipata wapi?
Soko langu nalipata kwa majirani ambao wako karibu na shamba langu.
Naam.
Pia wale watu ambao nawatengenezea hizo gardens ni kwenye miji mikuu ama the urban setup.
Naam.
Kwa hizi urban setup unapata majirani ambao wanategemea mboga kutoka, kwa mfano kutoka Githurai, wanategemea mboga kutoka kwa mashamba ambazo ziko mbali, ambazo zimeletwa.
Naam.
So mimi hao watu ambao nawapandia mboga zangu wanapata chance ya kuuzia wale ambao ni majirani zao.
Naam.
But personally nategemea soko ambalo niko hapo karibu na mimi, ambayo sasa ni staff wa Jomo Kenyatta University na pia wanafunzi wa Jomo Kenyatta University.
Naam. Na kidogo tu Josh, manake wewe ni kijana lakini umejihusisha kwenye kilimo hiki.
Naam.
Tumekuwa tukizungumza na vijana katika kitengo hiki cha kilimo bora ambao wanajihusisha kwenye kilimo, na inakuwa ni hatua nzuri sana kwa vijana kujishirikisha kwenye mambo kama haya.
Naam.
Lakini nini ambacho kinakupa motisha zaidi wa kujihusisha na kilimo kama kijana?
Kwanza napenda ukulima. Sikujua napenda ukulima hadi ile wakati tulikuwa tunakuja chuo kikuu, kuna swali ambalo tulikuwa tunaulizwa. Umemaliza hiyo kidato cha nne, unaambiwa what's your passion? Mimi nakumbuka sikuwa na hiyo passion. Ndio passion yangu nilikuwa naambia ambaye alikuwa ananiuliza, namwambia mimi nataka kuwa mwanajeshi. Hiyo unajua si kitu passion, hiyo ni Unaona ni kama ni njia rahisi ya kupenya kutokana na masomo. Nikaja university, sikuitwa course ambayo nimefanya ambayo ni horticulture. Hiyo niliichagua after nimejaribu kuenda upande wa medicine, angalia huko sijatosha, naenda engineering naona huko sijatosha. So my fallback plan was agriculture. Previously ama tukianza tukiwa watoto, ukulima kwetu ilikuwa as a form of punishment.
Naam.
Natoka upande wa Trans Nzoia. Wewe utachelewa kufika nyumbani, unaambiwa na mama, enda mwagilia maji mboga. Oh, enda fanya hivi kwa mboga, enda nichunie mboga shambani. So ukulima nilikuwa nimeanza nalo. Wakati nilifika huku hivi, nikaanza kuona changamoto ambayo sisi wenyewe tunapitia, kwenda kununua mboga kwa mama mboga, naenda huku hivi unapata mboga yenyewe si nzuri. Kukawa na kikundi cha vijana ambayo iko ndani ya Horticultural Student Association kwa university.
Naam.
Nikajiunga na wao. Mara ya kwanza niliona ukulima nimeacha kwa kijiji. Siwezi kuja tena huku mji mkuu tena mjini tena nianze kufanya ukulima.
Naam.
Lakini nikajipata ambayo sasa nikaona hii ni kazi yenye nimekuwa nikifanya.
Naam.
Uzuri ni kwamba huku kwenye chuo kikuu mnaifanya na elimu, so mnaongeza technology ndani pia vitu ambavyo unasoma. And now that's when nikajiambia, oh, that's when now passion ikaanza kuingia, nikaanza kuipenda. So si kuipenda tu, lakini ndio unaona kuna hivi huyu profesa pahali anafanya hivi, mbona usiangalie ambacho anafanya alafu pia na wewe ufanye. So out of that pia unaanza kuwa na akili, unajiambia naweza fanya hivi, nikiongeza hii itafanya kazi.
Na umeona faida zake kama kijana.
Sasa hivyo kama kijana nimeona faida zake.
Bado na nia kwenda kujiunga na jeshi?
Hapo ndoto ilibadilika.
Wacha kilimo ingie jeshi bado.
Ndoto ilibadilika.
Eh?
Ndoto ya kuwa mwanajeshi ilibadilika.
Ilibadilika sasa ni kilimo full time.
Sasa ni kilimo full time.
Aha. Profesa, umezungumzia daktari, umezungumzia swala la magonjwa kwenye mimea na kwenye kilimo cha hydroponics. Hebu tugusie magonjwa ambayo tunaweza shuhudia, kwa mfano kama yule mkulima alikuwa anapanda spinach na sukuma wiki na vile vile nyanya, magonjwa yapi ambayo yanaweza kuwa na jinsi kama ni mkulima wa hydroponics, magonjwa haya yakija, basi tumie dawa aina gani na utazifanyia nini?
Yeah, ugonjwa ile sana sana ni kwa nyanya. Kuna hii mgonjwa inaitwa ya blight, ya baridi.
Naam.
Siona kama sisi tuko pale Limuru. Nyanya ukiwa na baridi hiyo inakuwa ugonjwa. Lakini hiyo ugonjwa vile tumestudy, ukianza kutumia kuna biopesticides hata ziko available kwa market and they are approved even by USAID na everything.
Haipendi.
Uanze kutumia wakati immediately ukipanda, ukikaa for about a month unaanza kupiga hiyo dawa.
Naam.
Alafu kuna hizi zingine inaitwa aphids na white fly.
Naam.
Na hizo unaanza kutumia hizo organic pesticides wakati unaanza na nyanya umepanda. Sasa hautakuwa wakati itabidi utumie chemical pesticides.
Naam.
Juu ikikaa ikae zizae zikiwa mingi itakuwa shida sana kutumia organic remedy kusolve that problem. Unaona sasa ndio unaona farmers wanakimbilia wakati wa mwisho ndio wanakimbilia kuchukua chemical.
Naam.
Hiyo ndio tunafunza farmers sana. So sisi ukiwa na farmer amejengewa greenhouse ama anything, wanapewa program immediately unaanza ku make sure that you are prepared for that because it will come. They are living things that they want to eat tomatoes or the other crops. Yeah.
Kwa hivyo si magonjwa mengi ambayo yanakumba hii mimea.
Sio magonjwa mingi because magonjwa ya soil hakuna, lakini unaona sasa kama hiyo nimesema blight, hiyo ni baridi, hiyo hakuna mtu atazuia.
Naam.
Mambo ya pest kama aphids inaleta virus, inakuwa factor ya virus.
Naam.
So ni lazima sasa ikiwa kama kwa spinach ni lazima make sure that you control because zitakuja. Kuna hii ingine inaitwa spider mite, bado ziko kwa environment. Tunaziita migratory pest. Lazima zikuje, lakini uki prepare early uta harvest your crop without even getting to go to chemical method of treatment.
Aha. Na vile vile Bwana Joash, unahisi pengine hiki ni kilimo ambacho kimekumbatiwa na wakulima wengi ama bado watu wana wasiwasi?
Bado watu wana wasiwasi.
Aha. Unahisi ni kwa nini wana wasiwasi?
Manake wanaona ni teknolojia ambayo labda ni bei ghali ama si yetu. Yeah. Once technology imeletwa, kuna kuanga na different groups ya watu. Kuna ule ambayo ataikumbatia hapo na hapo, kuna ile ambayo atakaa hivi angalie, Wacha nione mwenzangu akifanya ikifanikiwa ndiposa ndafanya.
Naam. Naam.
Naye kuna ule anakaa nyuma anajiambia wacha nione kwanza faida zake ndio itakubaliwa, lakini bado wewe ni stage wa tatu huyo, yuko sure. Alafu wa nne ambayo wakati imekubali vizuri, huyo sasa ndio, na unajua ikikubali watu washaanza kupata faida yake. So ule wa mwisho ndiye atasema wacha niingie. Lakini ni teknolojia ambayo ni nzuri, ingawaji bado watu wana wasiwasi.
Kwa hivyo kitchen garden hizi ambazo unafunza watu kuwekeza nyumbani kwao zinatumia hydroponics.
Yeah, inatumia hydroponics.
Za hydroponics.
Yeah, same concept na hydroponics.
Aha.
Najaribu kuingiza hydroponics ukulima ya kawaida, na pia najaribu kuingiza ukulima ambayo ni rahisi, ile tumeielewa.
Naam. Aha.
Yeah.
Dr. Peter, manake najua kwamba kuna wengi ambao wanatazama sasa hivi na wanajiuliza maswali kama mimi. Kama nataka kuanza hichi kilimo cha hydroponics kwa mfano, na sehemu ya ardhi ekari moja nataka kuanza. Iwe ni greenhouse ama kuna greenhouse. Inahitaji kiasi kama pesa ngapi hivi kuanza?
Hiyo ina depend na zile crops una grow. Tumesema kuna several system.
Naam.
Sasa ukisema eka moja, nikwambie tuende vertically, tuende 10 meters.
Aha.
So ikiwa ni tomatoes, itaanza na tomatoes.
Naam.
Kuna hii greenhouse farmers wengi wanajua, 8 by that 8 by 20 8 by 15 greenhouse. Hiyo greenhouse kwa hydroponics iko na 500 tomatoes, but conventional in the soil you can only grow 320 tomatoes, 320, because hydroponics una grow very close because there's no, hakuna competition ya nutrients.
Naam. Naam.
Sasa hiyo greenhouse 8 by 15 with 500 tomatoes, one plant ya tomato ina produce around 12 kilograms for the whole year. So you have almost now 600 kilograms of tomatoes. So you can sell at 50 shillings, that's 300,000 Kenya shillings.
Naam. Aha.
So the cost of hiyo greenhouse ni 270,000.
Na mnaiuza pia?
Ya, ikiwa na hydroponics.
Aha.
Hiyo iko na seedlings, iko na greenhouse yote, na yote sasa ni hiyo 270,000.
Umesema ni 15 by
8 by 15 meters.
8 by 15.
8 by 15 meters.
Aha.
Hiyo sasa ni hiyo ndio una start ikiwa commercial. So if it is 1 acre, you need around that two of that greenhouse. It's quite an investment.
Naam.
I mean even the revenue itakuwa mingi. But the payback period unaona kama ni kama one, because of the nutrients, ni kama around 15 to 16 months you are able to recoup the whole cost of the greenhouse. But now the initial cost unaona sasa 270,000 for smallholder farmers.
Naam.
Hapo ndio tulisema it's a bit high, but inalipa haraka. And then the lifespan of kama hiyo system, unaona hizo za pipes hivyo, hizo pipes they can stay for about 10 years.
Naam.
They are UV treated. So utakuwa tu una change the polythene ya greenhouse.
Aha.
Yeah.
Na kwa mfano kama kwa nyanya kama ulivyotaja, kuna muda ambao nitahitaji kung'oa huu mmea nipande tena, na itakuwa baada ya muda gani?
Yeah, nyanya kuna zingine zinaenda for 4 months na kuna zingine zinaenda for almost the whole year. So ukipata saizi nyanya kwa hydroponics, after 2.5 months you start harvesting. So you can harvest for about 9 months. So unaona ni kama the whole year. Na hizo ndizo mmea moja inakupea around 12 kg. But kuna zingine ina terminate haraka. So per year unapanda three times. After 4 months unatoa yote, unapanda ingine. So hiyo ya kuterminate very fast tunaweka outdoor, because hydroponics sio lazima uweke kwa greenhouse. Unaweza weka outdoor kwa field.
Naam.
Hiyo sasa inafanya hivyo, lakini kwa greenhouse ni lazima unaweka hiyo mmea inakaa for a longer period. Then from there una terminate immediately, unapanda. Hakuna ati kungojea ati land preparation. Unapanda na system inaendelea. So hydroponics is like a factory of growing food. So actually we have, tuko na model ambayo tuna lease, because farmers don't want the asset. They want to make sure they are growing, that they are getting income, getting you their income. So we bring the system to you, we lease. So we call it pay as you harvest. So ukiuza ndio unalipa
Naam.
ukiuza the crop. And the system stay for 10 years in your place, yeah.
Aha.
So we reduce that the cost, the capital expenditure for the system.
Naam. Na sukuma yake pengine itakuwa inaonja kama ile ambayo nimepanda pale shambani nyumbani.
Since now you are able to give the crop and hydroponics what it needs, what the God intended it to be, and it's not possible in the field because hakuna, kuna jua ni kali, hakuna mchanga umeharibika. So the crop ina produce the way that seed is supposed to produce. If it's a certain variety of tomato is supposed to taste like this, the way it is supposed to taste, it tastes the same.
Naam.
So it all starts with the seed, because as you are going to give it all the condition it requires. So with a good seed, if like a seed of tomato is very sweet, then it will be sweet.
Naam.
So it depends on the quality of the seed, because as we are, hydroponics is able to give whatever the crops in all the conditions. Yeah, it requires.
Naam.
Yeah.
Aha, Josh, tunafunga na ningependa niwape kila mtu sekunde 30. Tafadhali zungumza na vijana kwa haraka tu kuhusiana na kilimo cha hydroponics.
Kilimo cha hydroponics ndio ukulima ambayo inakuja ku take over farming. Ukipatia muda kama miaka 10 utapata Wakenya wengi ama wananchi wengi wameingia katika hydroponics. Maanake kuna climate change. Saa hizi pia mashamba watu wanakimbilia kujenga majumba. So tunahitaji mashamba zinapungua.
Naam.
So with hydroponics utapanda vertically, hapo ndio naona ambayo itakuwa jambo nzuri.
Itakuwa vizuri. Naam. Daktari, una kufunga?
Yeah, ni kama vile amesema, hydroponics is the way to go because imekuja kusolve almost all agriculture challenges that we have.
Naam.
So ni kilimo ambayo itakuwa imesaidia. Naona sasa innovators wamekuja kama yeye na mimi. So tunapeana nini, tunatumia local materials to make it cheaper to our farmers so that we can combat climate nini, food security.
Naam.
Yes.
Naam.
Yeah.
Asante sana Dr. Peter Chege ambaye ni afisa mkuu mtendaji na mwanzilishi wa Hydroponic Africa. Vilevile Joash Mule ambaye ni mkulima wa hydroponics ama kilimo ambacho hakihitaji matumizi ya udongo ama mchanga kwa kukuza mimea yake. Hiyo ni sehemu ya jarida Kilimo Bora kwa siku ya leo. Asante sana mtazamaji kwenye KTN News na kwenye Farmers TV kwa kujiunga nasi kwa siku ya leo. Mimi kwa jina Nicholas Wambua, panapo majaliwa naomba tupatane siku ya kesho. Sasa hivi nampisha mwenzangu Ken Mijungu ambaye anaingia na taarifa za KTN News Desk. Salia hapa ndani ya KTN News.